Thank you Jesus. Asante Yesu, asante mwana wa Mungu, asante kwa nafasi hii ambayo umetupatia jioni ya leo, tukaweze kuingia katika malango ya mbinguni na tukaweze kujua mausia yako na mapenzi yako. Maana wewe Mungu muumba wa mbingu na nchi, mipangilio yako juu ya wanadamu ni mipangilio shwari, nami najua ya kwamba mafanikio yako mbele yetu. Watumishi wa Mungu wote wakabarikiwe, wale ambao wako online nyote mkabarikiwe, mtiwe nguvu na Mwenyezi Mungu awapatie hekima zaidi na akili zikafunguke zaidi. Mungu akawazamishe ndani ya visima vya rohoni ili kwamba mkaweze kujua mausia yake na mapenzi yake. Basi jioni hii ya leo ninawakaribisha nyote katika kipindi hiki chengine ambacho tunakwenda kuzingatia mambo ya malango, kwa sababu tumejua ya kwamba mlango ni sehemu ya kuingilia. Mlango ni sehemu ama ni eneo la kuingilia au kutoka. Mlango ni eneo la kipekee ambalo linaruhusu vitu, watu au kitu chochote kuingia au kutokea. Malango ni sehemu ambazo ni sehemu ambazo zinapatiana access, vitu vinaingia na vitu vinatoka. Ni sehemu ambayo tunaita ni sehemu ya ulinzi, ambapo palipo na mlango tunaambiwa katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 20 ya kwamba tazama na simama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja na mimi. Maandiko inasema nasimama mlangoni nabisha. Kwa nini anabisha? Ni kwa sababu mlangoni huwezi kuingia, ni sehemu ambayo unaruhusiwa, you are authorized, you are given access, unanielewa? Unapewa mamlaka ya kuingia. Sasa kuna malango ambayo yamefunguka katika maisha ya watu ambayo yamekuwa matatizo, malango ambayo yamefunguka katika maisha ya watu ambayo yamekuwa kikwazo. Watu wamefungua maisha yao waka embrace a certain tradition, waka embrace ama wakapokea mafundisho, wakapokea maelekezo, wakapokea njia na mbinu tofauti tofauti za kuishi ambazo haziko katika mipangilio ya Mungu. Alafu unapata ya kwamba mtu anaanza kupitia matatizo na shida ambazo si za kawaida, ni kwa sababu ameviruhusu vitu vile vikaweze kuingia, vikaishi na yeye, akawa kama vitu vile, akili ikabadilika. Nimekuwa nikifundisha na nikiwaambia ya kwamba every time a human spirit encounters another spirit, kuna kuwaga na transfer of information. It is not just the Holy Spirit in the spiritual perspective, ama in the spiritual realm, ama in the celestial dimension. It is not just the Holy Spirit that carries information. Every spirit carries information. Na ndio maana unapata ya kwamba every time a human being ana encounter a spirit being, huwa kuna kuwaga na change of character, kuna kuwaga na change of understanding. Yule mtu understanding yake inakuwa altered kwa sababu amepatana na kiumbe wa rohoni na maisha yake huwa yanabadilika. Na tunaona ya kwamba kuna watu wengi katika Biblia ambao walipokutana na viumbe wa rohoni maisha yao yakabadilika. Tunamwona mtu anaitwa Abraham. Mambo ya kushangaza sana. Maandiko inasema katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza ya kwamba Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Maandiko inasema Mwanzo 12 mstari wa 4 ya kwamba basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Hapo ndipo inatakana akili yako ikaweze kufunguka, mawazo yako yakaweze kufunguka, uweze kufikiria mtu wa miaka 75 anainuka tu yeye na familia yake na mke wake, na wanaanza safari. Na tunaambiwa ya kwamba Mungu anamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Abraham anahamishwa. Anahamishwa. Na unapata ya kwamba kuna interaction ama kuna hii interference ama kuna hii fellowship between Abraham and the spirit. Abraham ameweza kuaccess Platform ambayo anaongea na kiumbe wa rohoni ambaye ndiye muumba wa mbingu na nchi. Na kila wakati unapata ya kwamba Mwenyezi Mungu anataka kuwa na uhusiano mwema na mwanadamu. Unapata ya kwamba alikuwa akishuka wakati jua limetua, anashuka anaongea na Adam, na yale mambo ambayo alikuwa anaongea na Adam hatujaambiwa, kwa sababu ni siri kubwa, ni siri ambazo zimewekwa kwa ajili ya watoto wa Mungu, ni siri ambazo zimewekwa kwa ajili yako, ili kwamba ukaweze kufahamu misingi na njia na mbinu ambazo dunia hii imetengenezwa ama imeumbwa na Mwenyezi Mungu. Anasema mbingu ni zangu, nchi ni sehemu yangu, mahali pangu patakatifu pa kuwekelea miguu. Yaani Mungu anaonyesha mamlaka yake. Mungu anajidhihirisha wazi mbele ya mwanadamu ya kwamba sisi tuko watu wa moja, sisi tuko katika timu moja, sisi tunafanya kazi pamoja. Mimi ni muumba wako na nimekuumba we mwanadamu uishi kwa jinsi fulani, uishi kwa mienendo fulani. Maandiko yanasema hivi ya kwamba Mungu akaumba kila mnyama kwa jinsi yake, aliumbwa kwa jinsi yake. Tazama, hebu twende katika Mwanzo, twende katika Mwanzo mlango wa kwanza, alafu tusome mstari wa kwanza tukaweze kufahamu zaidi hapa ni nini ambacho kinaongelewa. Kuna vitu ambavyo nataka uweze kuelewa, akili yako ikapanuke mwanadamu, ukaweze kujua ya kwamba wewe sio kiumbe tu, bali wewe kule kuna mahali ulitoka. Wewe ni kiumbe wa rohoni. Kuna jinsi umeumbwa, kuna the creative nature umeumbwa nayo, kuna ile architectural pattern ambayo Mungu amemuumba mwanadamu akaweze kuoperate, akaoperate kwa njia fulani. Maana kila mnyama tunaambiwa aliumbwa kwa jinsi yake. Hallelujah. I thank you Jesus. I thank you Jesus. I thank you Jesus. Hakika Mungu ni mwema. Mungu ni mwema na anakwenda kutenda mambo ya ajabu katika maisha ya mtu siku ya leo. Maisha ya mtu yanakwenda kubadilika in Jesus mighty name. Sikiliza, maandiko inasema katika Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 24 ya kwamba Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake. Nchi imeumbwa katika njia, kwa mikakati fulani, kwa mipangilio fulani, ya kwamba nchi iko na capacity na uwezo wa kuzaa, na kuzaa ni kuzaa kiumbe hai kwa jinsi zake, ya kwamba chochote unachokipanda katika ardhi lazima kitakufanikisha, lazima kitakuendeleza, lazima utanawiri. Maana nchi kuna mechanism na kuna pattern ambayo nchi imeumbiwa ikaweze kuoperate kwa njia fulani, ya kwamba nchi imeumbwa kwa sababu fulani ikazae. Ikazae nini? Izae kiumbe hai. Tazama, kiumbe hai kwa jinsi zake. Labda unashindwa kuelewa kwa nini huyu mtu anaitwa Isaka. Alipanda wakati wa kiangazi akavuna. Tukisema ya kwamba alitumia system ya irrigation, tutakuwa tumeambulia patupu. Kwa sababu gani? Wakati ule mito ilikuwa imekauka, wakati ule maji yalikuwa yamekauka, kulikuwa na uhaba wa maji, mifugo inakufa, wanyama wanakufa, watu wanahangaika, wanadamu pia wanaangamia kwa sababu hakuna maji. Kwa hivyo tukisema ya kwamba Isaka alitumia the concept of irrigation, tutakuwa tumetoka katika mada ya Mwenyezi Mungu, tumeingia katika akili ya mwanadamu, tunaanza kuinterpret maandiko, tunaanza kuingia katika akili za mwanadamu kuweza kuexpress the mind of God. Na hapo ndipo tunakosa, kwa sababu wale waniabuduo wataniabudu katika roho na katika kweli, ya kwamba connection ya mwanadamu na Mungu ni roho. Kwa hivyo kuaccess Mungu lazima uingie rohoni. Waniabuduo wataniabudu katika roho na katika kweli. Kuna roho, ya kwamba roho ya mwanadamu imeumbwa kwa jinsi fulani ambapo ina uwezo wa kuaccess anga za rohoni ikakutana na Mwenyezi Mungu, ya kwamba kuna hiyo possibility, ya kwamba kuna hiyo mlango ambao umefunguka ili mwanadamu akaweze kupatana na muumba wake. Maana mwanadamu pia yeye naye ametoka kwa muumba. Tazama, nataka niwafundishe mambo ya ajabu muda mfupi, alafu nitawaombea. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akasema nchi izae kiumbe hai, ikawa hivyo. Tazama, Mungu akasema 26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, Ya kwamba hili swala la kumuumba mwanadamu ilikuwa sio swala la mtu mmoja, ya kwamba Mungu akaongea kwa nafsi yake, kwa jinsi yake, kwa maumbile yake yeye, kwa utatu wake. Mwenyezi Mungu akaja akaweka akili zake, akaanza kuongea mausia yake na mapenzi yake, akaongea plan yake, akaongea design yake ya dunia ya kwamba itakuwa hivi. Mungu akasema tumfanye mtu. Nani tumfanye mtu? Kwa mfano wetu. Hapo ndio tunaanza kuona neno mtu linatajwa, mtu, ya kwamba mtu. Na ndio hapo wewe mwanadamu ambaye ndiye mtu lazima uelewe wewe ni nani. Mungu anasema na tumfanye mtu, tumfanye mtu. Huyu mtu anaumbwa na kuna mechanism fulani na kuna design fulani ambapo mwanadamu anaumbwa. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Katana na bazonta. Tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu. Na wewe kuelewa ule mfano ulioumbiwa lazima umjue Mungu. Kwa sababu utajuaje Mungu huyu mtu ameumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu na wewe mwenyewe haumjui Mungu? Maandiko yanasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na kuna kitu ambacho ukijua siku ya leo ya kwamba umeumbwa kwa jinsi fulani, wewe mwanadamu uko na uwezo wa kuoperate katika anga za kiungu, ukawa kama Mungu, ukatishia ulimwengu, ukautingisha ulimwengu, misingi ya ulimwengu ikatingika kwa ajili ya hekima zako. Maandiko yanasema mataifa yakaenda yakamtafuta Suleimani kwa ajili ya hekima zake, kwa sababu Suleimani hakuwa mwanadamu tena, alikuwa ana operate katika frequency ya Mungu. Kila kitu alichokuwa akiongea, anaongea hoja, anaongea mijadala ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuelewa. Suleimani alifahamu vitu, akajua na akakuwa na information ambayo inaweza kumsaidia mwanadamu kwa umbali mkubwa sana. Nchi ya Israeli ikaishi kwa amani, wakawa na amani kwa muda mrefu, ni kwa sababu walienenda katika akili za Mungu, walienenda katika plan na mawazo ya Mungu, mpaka pale Suleimani alipoingia katika njia zingine, Israeli tayari ilikuwa imejua na imeona hekima ya Mungu kwa jinsi ambayo si ya kawaida. Mtu wa Mungu, mwanadamu ako na uwezo wa kuoperate kwa njia ambayo sio ya kawaida. Unashangaa mtu mzee, mtu wa miaka 70, mtu wa miaka 70, 75, anainuka anaanza safari. Lazima ujiulize maswali. Sitaki usome Biblia kwa sababu ni storybook. No, nataka uelewe ni kwa nini, ni nini ambacho kinachoendelea hapa, mpaka unapata ya kwamba mwanadamu wa miaka 75 anainuka anaanza njia. Ni nini kilichomuinua? Ni nini amekutana nacho? Na akijaribu kukuelezea kwamba amekutana na Mungu, wewe utashindwa kuelewa. Na ndio maana there are so many people ambayo destiny zao zilikuwa awakened because of the sound of an alarm from heaven. Ni kwa sababu ya kuingilia kati, mbingu ikaingilia kati katika maisha yake, akaanza kuoperate katika anga nyingine. It is when you encounter the divine ambapo maisha yako yanaanza kubadilika. Na ndio hapo Mwenyezi Mungu anataka kumuingiza mwanadamu katika platform ambayo mwanadamu atatembea katika dunia kama Mungu, akafundishe mausia ya Mwenyezi Mungu, dunia ikaumbwe na ikaweze kuoperate kama vile jinsi Mwenyezi Mungu alivyoumba. Ndiposa Yesu alipoingia duniani akawafundisha wanafunzi wake kuomba, akawaambia mtaomba namna hii. Akasema, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mtakalo ufanyike duniani kama mbinguni, duniani kama mbinguni. Anasema duniani kama mbinguni, yaani ile operating system ambayo inafanya kazi mbinguni, ile system of governance ambayo inafanya kazi mbinguni ndio inapaswa kufanya kazi katika dunia. Na ndio hapo mwanadamu sasa alipewa mamlaka na Mwenyezi Mungu, akapewa hekima, akapewa na uwezo na mamlaka ya kuweza kuitawala hii dunia. Mwanadamu akaanguka, akakosa kujua haki zake yeye kama mtoto wa Mungu, akakosa kujua haki zake kama yeye mteule wa Bwana. Mwanadamu anahangaika katika dunia hii, lakini mwanadamu hakuumbwa kuhangaika. Mwanadamu alipoumbwa alipewa kila kitu. My God, nadhani naongea na mtu mahali. Mwanadamu alipoumbwa alipewa kila kitu, na mwanadamu ndicho kiumbe cha ajabu ambacho kina determine. Mwanadamu ni kiumbe wa ajabu ambaye ana determine vile ulimwengu ama vile dunia itakavyokuwa, ni mwanadamu.
Mwanadamu ni kiumbe cha muhimu sana katika ulimwengu wa rohoni, kwa sababu ulimwengu wa rohoni unamtambua mwanadamu yeye ni nani. Ulimwengu wa rohoni unamtambua mwanadamu yeye ni mtu wa aina gani. Ulimwengu wa rohoni unaweza kumtambua mwanadamu kwa uwepesi sana, kwa sababu mwanadamu mamlaka yake ya rohoni ni tofauti na mbuzi, ni tofauti na ng'ombe, kwa sababu mwanadamu amepewa akili, ako na pumzi ya Mungu, anaweza kuoperate kama Mungu, anaweza kufikiria, anaweza kutenda kama Mungu, maana yeye anaishi kwa ajili ya Mungu. Nataka unisikize kwa makini sana. Nataka unisikize kwa makini sana, kwa sababu kuna wengi ambao wanakwenda kubarikiwa kwa mambo ya ajabu sana, ambayo siku ya leo nataka niangazie mambo yatakayoweza kubadilisha maisha yako. Ni mpaka uweze kujifahamu wewe ni nani. Sasa unashindwa, mtu mzima wa miaka 75 anainuka anaanza safari. Nikaja nikamwambia mtumishi wa Mungu mmoja, usiwaone watu ya kwamba wameanza kutenda jambo ukaanza kuwapinga. Haujui ni kitu gani ambacho kimemsukuma yule mtu akaanza kuwa jinsi alivyo. Kuna sababu mtu anaishi jinsi alivyo, kuna msukumo fulani. Hata yule mwenda wazimu anaishi jinsi alivyo kwa sababu kuna msukumo fulani. Yule mwenda wazimu anasukumwa na kitu, kuna kitu kinamsukuma kufanya au kutenda jinsi anavyotenda. Na ndio maana lazima sisi we have to be spiritual. Lazima tuweze kuunderstand ya kwamba everything is programmed in the spirit. Kila kitu kinatengenezwa katika ulimwengu wa rohoni. Kuna vitu vinatengenezwa, kuna vikao, kuna watu wanakaa wana discuss matters, wana discuss vitu kuhusu mataifa, wana discuss vitu kuhusu maisha yako, kuhusu familia yako. You need to understand that in the realms of the spirit hakuna kitu kinaitwa impossibility. Everything is possible. Katika ulimwengu wa rohoni hata mauti haina mamlaka, kwa sababu tunapata mtu anaitwa Elijah tu anaingia duniani. Elijah anafanya vitu vya ajabu. Huyu mtu alijua ni saa na dakika ambayo ataondoka hapa duniani, na alijua anaenda wapi, na kila sehemu alikuwa anaenda ilikuwa na maana yake. Anampeleka Elisha, anamwambia mimi naelekea namna hii. Elisha anafuatana na yeye. Amefika katika mto Yordani, amepasua maji bila nataka uelewe kitu kimoja, Elijah hakuanza maombi ya kupasua maji katika jina la Yesu, maji pasuka. No, Elijah kuna kitu alijua ambacho watu wengi hawakukifahamu, ambacho alipofika katika mto Yordani akachukua vazi lake na akapiga maji, maji yakatawanyika, yakapeana njia yenyewe. Hakuyaongelesha yale maji, yalijua yanapaswa kufanya nini kwa ajili ya mtumishi wa Mungu akaweze kupita. Nami nasikia kuna sauti ya rohoni inaniambia kwamba kuna vitu vinatawanyika kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu wanawekwa kando, kuna system zinawekwa kando ili wewe ukaweze kupita. Hautaziongelesha, hautapigana na wao. Nakwambia kuna vitu vitatawanyika uweze kupita. Usikate tamaa wala usivunjike moyo. Hii safari kuna yule ambaye anashikilia, kuna yule amenenda mbele zako. Mwenyezi Mungu ananiambia kuna malaika ameenda mbele zako kuwatawanyisha, kuwasambaratisha wa Midian, kuwasambaratisha wa Amorite, kuwasambaratisha wa Amori, kuwasambaratisha wale Majebusites watawekwa kando, wale majitu ambayo wanaitwa Wanakimu wanakwenda kuwekwa kando. Wewe usiogope. Nasikia sauti inaniambia kama vile nilikuwa na Musa nitakuwa pamoja na wewe. Yaani ile ile jinsi ambayo Mungu alifanya kazi akiwa na Musa ndivyo itakavyokuwa na wewe. Hakuna mabadiliko, unakwenda kutembea katika anga za Mungu. Nataka uelewe ya kwamba huyu mtu anaitwa Yoshua. Si ati kwamba alitembea katika anointing ya Joshua, no. Yoshua alikuwa ni Musa, bado anaendelea kazi yake. Agenda ni ile ile ya kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Na Mungu ahadi zake ni za milele, hakuna siku anavunja ahadi yake. Kila wakati unafungua maandiko unaingia katika ahadi za Mungu. Kila wakati unafungua maandiko unaingia katika mipangilio ya Mungu. Kila wakati unafungua maandiko unafungua mwangaza ukaweze kuingia ndani yako. Maandiko ni system ya Mungu kuongea na mwanadamu, na Mungu amekuwa akiongea na mwanadamu kwa jinsi nyingi sana.
Sio tu Abraham ambaye alichukuliwa na Mungu. Mungu akona mbinu nyingi za kuwabariki watu. Mungu huwabariki watu kwa njia nyingi. Kuna milango ya ajabu ambayo Mwenyezi Mungu huifungua kwa ajili ya wateule wake, kwa ajili ya watumishi wake. And those that know him, wale ambao wanamjua, they will do exploits. Wamjuao watafanya mambo makuu, sio wale wa kuamini. Umekuwa unaamini siku zote, lazima utoke katika anga za kuamini uingie katika anga tofauti ya kumjua. Kuna kitu Elijah alijua, kuna kitu Elijah alijua. Ikapasuka maji akampatia njia mtumishi wa Mungu. Hakuongelesha maji. Nasikia kuna anga Mungu anakuingiza ya kwamba hutaongelesha shida zako, zitaondoka zenyewe, zitaondoka zenyewe, zitaondoka sehemu yake. Watakupisha, na kuambia katika jina la Yesu, watakupisha. Wote waliosimama kinyume na maisha yako watakupisha. Waliokaa vikao kwa ajili yako, vikao vitatawanyika, aibu itawapata wenyewe. I want to assure you one thing, ya kwamba hii safari ambayo unaenenda, safari ya wokovu, ya kumjua na kumtafuta Mungu si bure. Wamngojeao Bwana Mungu wao hawataaibika. Hakuna kuaibika popote pale, ni wale wamngojeao Bwana Mungu wao. Najua umepitia mambo mengi, najua umepitia shida, najua umelia sana, najua umefika mahali ambapo unashindwa kuelewa, kwani hii wokovu, yaani mtu akiokoka anapitia shida, kwani hii wokovu ni namna gani? Yaani si kwa hivi. Kuna watu ambao walipokuwa hawajaokoka hawakuwa wanapitia shida, walikuwa wanaishi maisha mazuri sana, lakini walipookoka ni sawasawa walitangaza vita. Na watu wengi wanaogopa, they want to compromise with the devil. Wanataka kucompromise na shetani kwa sababu wameona hali ni ngumu. Watakaoshinda nitawapatia taji, watakaoshinda. Na kuna taji ambayo mtu amevishwa. Ninaona watu wanavishwa taji katika jina la Yesu. Ninaombea nchi ya Ujerumani, ninaona watu wanavishwa taji, ninaona watu wanavishwa taji. Ninaombea nchi ya Israel, ninaona watu wanavishwa taji. Ninaombea nchi ya Ghana, ninaona watu wanavishwa mataji. Ninaona watu wakipewa fimbo za kuongoza. Ninaona fimbo, scepters zinaachiliwa. Na kuna watu ambao watafanya mambo ya ajabu, ambao watatembea katika ngazi za rohoni ambazo wanadamu wa kawaida, wanadamu hawajawahi kuona wala kusikia, ya kwamba kuna anga ambayo Mwenyezi Mungu anawaingiza watu wake. There is a transition in the spiritual realm ambapo mwanadamu anaingizwa katika system ya Mungu, akili ya Mungu. It is time to speak the mind of God. It is not time to speak stories of the Bible. It is not time to speak stories of David. It is not time to speak about Judas, Bartholomew. It is time to decree the mind of God. Kuna kitu Mungu anaongea kwa hii generation. Kuna kitu Mungu anaongea kwa hizi nchi. Kuna kitu Mungu anaongea kwa nchi ya Kenya. Kuna kitu Mungu anaongea kwa nchi ya Ujerumani. Kuna kitu Mungu anaongea kwa nchi ya Ghana. Mungu anaongea na Turkey, anaongea na nchi ya Iraq, anaongea na nchi ya Liberia. Mungu anaongea na nchi ya Uganda na Tanzania ya kwamba itakuwa shwari, itakuwa shwari. Watupe mawe wasitupe mawe, tutamwabudu Bwana Mungu wetu. Hatutaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga kinyume na sisi, ya kwamba watakuja njia moja, watatawanyishwa njia saba. Yule Mungu tunayemwabudu yeye anaweza. Tutamngojea, tutamngojea, na hata akichelewa tutamngojea. Maandiko inasema Shadrach, Meshach na Abednego wakiwa katika hali ya kutatanisha, ya kwamba maisha yao yalikuwa yako katika namna ambayo wangepoteza maisha, kwa sababu walipewa mtihani ambao ulikuwa ni mgumu sana, ya kwamba watakaposikia tarumbeta, watakaposikia a certain sound, lazima wainame na waisujudie ile sanamu ya Nebukadneza. Hawa watu wakakataa, na walipopelekwa mbele ya mfalme wakamwambia mfalme, unafanya kazi bure, kuongea utaongea, lakini sisi msimamo wetu ni ule ule. Nipate watu ambao wako na msimamo, nipate watu watasimama kwa sababu ya imani yao, nipate watu watakataa kwa sababu ya imani yao. Nakataa kucompromise, nakataa kukubaliana na njia zao, nakataa kufuatana na wao, nakataa njia zao. Ni watu ambao wanataka wewe uishi kwa namna fulani, kataa. Maandiko yanasema katika Mithali 1:10, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
I know I'm speaking to somebody, na nimesema hii wiki ni wiki ya milango kufunguka. Ni wiki ya milango kufunguka. Kuna mtu ananitazama, kuna mtu ananitazama katika kipindi hiki ambacho kuna mafuta yanakwenda kushuka juu yako, kuna nguvu zitashuka juu yako, kuna malaika wanakwenda kukuhudumia. Maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Walikulaani, laana itawakula wenyewe. Walikutupia matusi, wakakwambia utakuwa namna hii na namna hii, itawakula wenyewe. Usiwaogope, usiwaogope. Hao pia ni damu na nyama, hao pia wanakufa kama wanadamu wengine. Usiwaogope, mwanadamu ni yule yule tu. Wewe mtazamie Bwana Mungu wako ambaye hata kuacha uaibike siku zote. Mtazamie Bwana Mungu wako na usichoke kupatia Bwana ibada, usichoke kuomba. Piga magoti na uombe. Ukisikia tu kuna kitu kinaingia magotini, usingojee, ingia magotini. Teach yourself to pray by force. Omba, omba, iwe ndio kitu chako, chakula chako cha kila siku. Ukiamka omba. Umetoka kwa bathroom unaenda kwa nyumba, anza maombi, chapa hizo tongues, speak in tongues. Come on, create that atmosphere ya Spirit of God kumanifest. Omba sana, ingia katika maombi. Watu waseme huyu jamaa naomba, usiaibike. Yesu anasema wewe ukinionea aibu, hata pia mimi nitakuonea aibu mbele ya Baba yangu aliye juu mbinguni. Sikiliza mtumishi wa Mungu, ya kwamba sisi sio kile kizazi cha hapa ulimwengu huu. Kuna kizazi cha huu ulimwengu ambao akili zao ni hapa, mawazo yao ni hapa. Sisi tunajua tunapita njia, tunajua hapa ni duniani tunapita, tunajua kule tunakokwenda, tuko safarini, tuko safarini, hatujafika bado. Na ndio maana watu wengi wanaishi ni kana kwamba wamefika, wanaishi ni kana kwamba ndio mwisho wa dunia, wanasahau ya kwamba kesho itakuwa vipi. Yesu akatupatia hadithi ya huyu tajiri na Lazaro, ya kwamba tajiri aliishi kwa utajiri, akaishi kwa majivuno na kiburi kingi, akajivuna katika dunia hii, hakumjua Mwenyezi Mungu, akafa. Lazaro pia akafa, na tukaona mazingara ambayo waliishi hawa watu wawili yalikuwa tofauti. Lazaro akaenda kifuani kwa Ibrahimu, tajiri akaingia sehemu ambayo isiyofaa na akaanza kujuta na kuambia mtumishi wa Mungu, wewe ambaye uko hapo, Mungu amekupatia mali, amekupatia pesa, umtumikie Mwenyezi Mungu. Wewe unaona ya kwamba hata kumtolea Bwana ni kitu kigumu kwako. Sadaka utoi, fungu la kumi hautoi. Wewe yani katika mambo ya kanisa ujihusishi. Watoto wako badili ya kuwapeleka katika njia ya kiungu, umewaacha, umewapatia internet, wanaishi na internet. Watoto wamekorogeka, wameona vitu ambavyo hawapaswi kuona, wameingia katika mitandao, wamekorogeka maisha yao kwa sababu wameingizwa katika hali ya kuishi kwa namna ya ulimwengu. Na ndio hapa unapata ya kwamba Mungu anasema kuhusu Abraham, najua atawafundisha watoto wake mausia yangu, na ndio maana anaitwa Mungu wa Ibrahim. Wewe mpaka sasa hivi haujawahi kumfanya Mungu Mungu wako, bado uko kwa Mungu wa Ibrahim. Kuja kwa Mungu wa Prophet Eliud Adams ukamwone Mungu anakaa namna gani. Mwambie aje kwangu, atajua Mungu anakaa vipi. It is time to decree, it is time to declare, it is time to stand in the gap. Watu wasimame katika nafasi, waanze kuchapa maombi, kwa sababu ulimwengu unabadilika kwa ghafla. Watu wanabadilishwa polepole, inakuwa ni kama unakuwa drifted akili yako, your mind is drifted into believing a certain doctrine. Unakuwa drifted, uingizwe katika mafundisho ambayo sio ya kukujenga wewe. Kuna chakula cha kila namna, na kila chakula kina wakati wake, na kila chakula kinapeanwa kwa watu wa umri fulani. Watoto wadogo huwezi kuwapatia ugali. Mtoto amezaliwa jana, anapewa maziwa ya mama, anapelekwa polepole ili kwamba akaweze kukua katika ulimwengu wa rohoni. Lakini unapata ya kwamba kile chakula ambacho kinapaswa kupewa kondoo kimechukuliwa, kinaliwa na nguruwe. Watu ambao akili zao sio Mungu, watu ambao mawazo yao sio Mungu, lakini wako kanisani, na hao ndio wamewekwa kuwa viongozi waweze kuongoza nyumba ya Mungu, na nyumba ya Mungu inapelekwa sasa katika njia ambayo sio, njia ambayo sio. Hawa watu wamecompromise, wanapeleka mwili wa Kristo katika njia ambayo sio. Yaani ni mfano wa Mungu lakini si Mungu, inafanana na Mungu lakini si Mungu. Njia wanazozipeleka ni njia za akili zao, mawazo yao. Wanaanza kupeleka kanisa kwa akili ya kibinadamu, akili ya kibinadamu. Wana run kanisa Katika mwili, wana run kanisa katika mwili. Unapata kanisa linapelekwa katika mwili, alafu watu wanaanza kubehave kwa namna fulani. Kanisa watu wamelichukulia ni kama ni sehemu tu ya kukutania Jumapili. Kuna mama fulani amevaa vizuri, mzee fulani amevaa vizuri, lakini watu hawazingatii mambo ya rohoni ambayo yanafanyika katika nyumba ya Mungu. Hawaelewi kwa sababu ya kitu kimoja, there has to be a teaching priest. Bila kuhani wa kufundisha watu, watu watapotea, watu watapotea, watu watapotea. Na ndio maana kuna Walawi, ndio maana kuna manabii na mitume wamewekwa ili kwamba kukufundisha njia ya Mungu, njia ya Mungu. Ndio maana Yesu alipokuja hapa duniani akatazama nyumba ya Mungu, akatazama jinsi watu wanavyofanya ibada, akatazama watu jinsi wanavyoishi, akajua hapa watu wamepotea. Akawaambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mimi ndimi njia. Kwa sababu gani? Aliwaona watu wote wamepotezwa. Yesu akawaambia, nifuateni mimi. Alipomwangalia Petro akamwambia Petro, nifuate. Petro akaamka akamfuata. Petro mtu mzima tu na akili zake, yeye tu ameambiwa na mtu ambaye ametoka huko alikotoka, anamwambia Petro nifuate. Petro haulizi maswali, jamaa anainuka anamfuata. Ni mamlaka ya rohoni. Unatolewa katika mahali ambapo umewekwa, umepandwa katika mazingira, katika udongo ambao sio wako. Leo ninakuambia utoke pale katika jina la Yesu. Ninakutoa pale pale ulipopandwa na akili za wachawi, umepandwa na akili za wanadamu, wakakuweka uishi kwa namna fulani. Maandiko inasema katika Matendo ya Mitume ya kwamba kulikuwa na mtoto ambaye alikuwa amezaliwa kiwete kutoka tumboni mwa mamaye, ambaye alichukuliwa na watu ambao walimuweka katika nyumba ya Mungu ili aombe sadaka kwa wale waingiao ndani. Sikiliza mtumishi wa Mungu, jinsi nyumba ya Mungu imebadilishwa. Huyu kijana amezaliwa kiwete, sio makosa yake. Anachukuliwa na watu na hatuambiwi ya kwamba mamake anakataa, maana uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Sasa hawa watu wanatokea kule walikotokea, wanamchukua huyu mtoto alafu wanamweka katika nyumba ya Mungu, specifically the house of God. Kufanya nini? Kuomba sadaka. Si kuomba pesa, si kuomba msaada, ni kuomba sadaka. Sadaka ambayo inafaa itolewe kwa Mwenyezi Mungu, ambapo unapaswa kutoa sadaka kamili. Kuna mtu anakungojea pale, anakuambia tugawanyane. Sadaka 100 unatoa 50, unamwachia ule kiwete, 50 unapeleka kwa nyumba ya Mungu. Unashangaa bado wagonjwa wako katika nyumba ya Mungu, bado vipofu wako. Unashangaa miujiza ambayo mmekuwa mkifunga na kuomba haionekani, ni kwa sababu kuna kiwete amewekwa mlangoni pale, anatampa na sadaka yako. Sadaka ambayo inafaa kuongea kwa ajili ya maisha yako unaigawanya. Unapaswa kumpatia Bwana sadaka, unagawanya moja, unaweka ni ya juice baadaye. Pesa ya juice unaiweka kando, unagawanyana sadaka na Mwenyezi Mungu. Fungu la kumi unalikatakata mara mbili mara tatu, unagawanyana na Mungu. Hiyo ni kiwete, umejiweka kuwa kiwete. Maisha yako yamewekwa na uwete. Ndio maana unapata you are not living a perfect life. It's because you are limping. You are limping. Wewe ni kiwete, wewe ni kiwete, wewe ni kiwete. Sadaka unaigawanya na ulimwengu, ambao ni sadaka ya Mwenyezi Mungu. Wewe kumtolea Bwana unaona shida. Wewe kumtolea Bwana unaona ni mzigo. Ni kwa sababu umefanywa kuwa kiwete, na kuna maroho na mapepo yamewekwa ndani yako kuhakikisha yamefunga akili zako, yamefunga mawazo yako. Usimtolee Bwana. Nani amekuambia hufai kumtolea Bwana? Maandiko yanasema hivi ya kwamba Adam alipotoka katika shamba la Eden, alipotolewa na Mungu, tunaambiwa ya kwamba Adam alipotolewa na Mungu, bado Adam alikuwa na ile information, bado ilikuwa ndani yake. Adam alikuwa sio zuzu, Adam alikuwa si punguani, Adam bado alijua mbinu na yote aliyokuwa anaongea na Mungu, Adam ilikuwa katika akili yake, akawafundisha watoto wake Kain na Abel. Hapo tunaona sasa Kain na Abel wanakuja kumtolea Mungu. Sasa unashindwa kuelewa Kain na Abel, nani aliwafundisha hii mbinu ya kwamba wanapaswa kwenda mbele za Mungu na wanapaswa kuwa na kitu na matoleo? Wewe mwenyewe umekuja mbele za Mungu, kumtolea Mungu inakuwa ni shida, kwa sababu wewe umekuwa mlango wa kutumiwa na mashetani. Umefungwa akili yako, akili imefungwa, mawazo yamefungwa. Usimtolee Bwana.
Kwa sababu unaona ukimtolea Mungu unaenda hasara. Hapo ndipo kumbe umefungwa, na kuna muda mfupi utafika, utaanza kugonga mwamba, mambo yako yanakwama. Ni kwa sababu ile madhabahu yako inapaswa ikuwe moto, na itakuwa moto kwa kuongeza kuni, na kuni ni sadaka yako, inapaswa kuwekwa madhabahuni kila wakati. You have to be in connection with the altar. Wachawi wanatoka kila usiku, wanaenda katika madhabahu zao, wanatoa masadaka na makafara, wanachinja mambuzi kwa ajili yako, wanakuchinjia masadaka ya ajabu, alafu unaanza kushikwa na magonjwa sugu, unakuja kwa mtumishi wa Mungu, niombee, niombee. Hakuna kitu katika nyumba ya Mungu. There is no memorial in the house of God ambayo inaweza kusema ya kwamba huyu mtu alikuwa katika nyumba yangu. Ni nini ambacho kimekuunganisha na nyumba ya Mungu? Hakuna. Hakuna hata kijiko hujawahi kununua katika nyumba ya Mungu, lakini unataka miujiza, unataka kumuona Bwana, unataka kupona, lakini madhabahu iko baridi. Madhabahu yako iko baridi, hakuna kitu kimewekwa madhabahuni. Sikiliza, wakati Daudi alipokutana na malaika, kuna kitu alikiweka juu ya madhabahu. Wakati Elisha alipoitwa na Mungu, alichukua kitu akachinja chinja ng'ombe akaweka juu ya madhabahu. Madhabahu isiyo na sadaka haina kazi, haina kazi. Na ndio maana wachawi wanahakikisha madhabahu zao ziko na sadaka. Watu wanaenda kumuona mganga, wamebeba kuku hapa. Unabeba kuku unaenda kumuona mganga. Nani amekuambia ubebe kuku? Akili yako tu wewe mwenyewe, kwa sababu imejawa na uchawi, unabeba kuku. Ukienda kanisani, yule kuku unamwacha nyumbani, lakini ukienda kwa mganga uko radhi umbebee kuku, na unajua wazi huyo kuku anakwenda kuliwa na mganga. Tazama vile watu wa Mungu wamepigwa chenga. Yaani wako tayari kutoa sadaka zao kwa shetani ambaye yeye atawajaza na majini na mapepo, lakini kumtolea Mungu ni ngumu. Ni kwa sababu watu walifungwa akili, wakapelekwa kwa direction ambayo sio. Hata doctrine ambazo zinafundishwa saa hii, unapata mafundisho ya kila aina, kila jinsi. Wengine walitutangulia zamani, wameongea vitu kuhusu maandiko ambavyo havieleweki, havijulikani vimetoka wapi. Na tukianza kuongelesha mambo kuhusu akili ya Mungu and the mind of God, watu wanapotea, wanashindwa kuelewa hii injili ni ngumu, hii injili ni kali sana, hii injili ni ya wapi? Haya mambo wengine nabii wa Mungu, haya mambo uliyajua wapi? Hii akili unayoongea kuhusu mambo ya Adam, kuhusu mambo ya Mungu uliipata wapi? Hii ndio ile inaitwa the pattern, ambapo Mungu akamwambia Musa that thou shalt create and build the tabernacle according to the pattern that I showed thee on the mountain. Kwa hivyo wewe kujua pattern ya Mungu lazima uwe katika platform inaitwa the mountain. Mungu anamwambia Musa, panda huku juu na nitaongea na wewe na nitakuonesha mambo ya ajabu. Panda huku juu. Kuna mahali ambapo ukisimama kuna vitu vinaanza kutendeka katika maisha yako. Na niko hapa nikujenge mtumishi wa Mungu, niko hapa nikutie mafuta ya Bwana, niko hapa nihakikishe ya kwamba uwepo wa Bwana unaonekana katika maisha yako. The scriptures are there. The scriptures, these are the voices of God. Scriptures, it is the sound of Elohim. Scriptures, they are the oracles of the Most High. Hizi ndio maandiko, hizi ndio sheria za kuishi hapa duniani. Umepewa mbinu ya kuishi hapa duniani, hutaki kufuata. Barabara imewekwa pale, umeambiwa hii ni zebra crossing, unaweza pita na hapa, unakataa zebra crossing, unaenda kucross katikati ya roundabout, unagongwa. Na akili uko nayo, umepewa akili ya kwamba hii ni zebra crossing, pita na hapa, unataka kuvuka na ndio mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu, akapewa mbinu ya mafanikio, akabarikiwa, lakini bado mwanadamu anataka kuvumbua vitu na akili na mienendo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe hakuiumba. Anatazama mwanadamu wakati wa Sodom, uchafu ambao ulikuwa unaendelea, uchafu ambao ulikuwa unaendelea wakati wa Yesu Kristo. Njama zinapangwa katika nyumba ya Mungu. Unasema nini? Njama zinapangwa, watu wanakaa chini, makuhani wakuu wamekaa chini, wanapanga kuua mtu. Tazama vile kanisa lilivyokuwa. Kanisa lilikuwa linatisha wakati ule, kanisa lilitisha, maana kanisa linapanga mauaji, wanapanga mauaji. Unafikiria ni watu wangapi ambao hawa watumishi wa Mungu ambao wanaitwa Mafarisayo, Masadukayo, waandishi, makuhani wakuu, Hawa watu nafikiria walikuwa wamepanga njama ngapi na wakawaua watu wangapi? Kwa hivyo Yesu ilikuwa ni kitu kidogo, walikuwa wamejua huyu pia tutamaliza kama yule yule tu, tutamaliza kama yule. Kuna mtu anaitwa Gamaliel akasema, hawa watu waacheni, kama ni Mungu mtakuwa mnapigana na Mungu, hamtawaweza hawa watu. Nataka uelewe kitu kimoja, ya kwamba kuna kizazi na kuna watu ambao wako tayari kukupinga wewe, wamejitolea kukupinga wewe na hawana imani na maisha yako, hata kufanikiwa kwako hawa hawataki kuona. Ndiposa inapaswa uombe, ndiposa inapaswa mtafute Bwana, ndiposa inapaswa udumu katika wokovu, ndiposa inapaswa uingie magotini kila wakati. Ingia katika maombi, usiogope, usione aibu kuingia katika maombi. Watu wanaoomba ni watu wa ajabu, ni watu wa kutenda mambo ya ajabu. Nataka nikubarikishe maisha yako usiku wa leo, ukapate kumwona Mungu. Uko hapo haujaokoka, haujampokea Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, rudia baada yangu. Nataka nikuunganishe na muujiza wako. Na wewe ambaye unaokoka, tafadhali niandikie message yako, niandikie message kwa WhatsApp, niambie nimeokoka katika platform, nami nataka uniongoze katika maandiko na katika mafundisho nikapate kumjua Mungu zaidi. Uko hapo haujaokoka, rudia baada yangu, sema: Bwana Yesu, ninakupenda. Siku ya leo nimejitoa mhanga, nimejitoa mwili, damu na nyama na roho yangu, nimekupatia wewe. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nitawale, niongoze, nishike mkono, futa dhambi zangu, niandike jina langu katika kitabu cha uzima, unifute katika kitabu cha mauti. Ewe Kristo mwana wa Mungu, ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Niokoe, nishike mkono, niongoze, na najua nitashinda. In Jesus mighty name. Basi uko na sadaka yako, tumana kwa hiyo namba iko hapo juu. Unganishe, jiunganishe na madhabahu. Madhabahu yako iko baridi, wewe unakuwa unasikiza neno, lakini madhabahu yako iko baridi. Kuna watu madhabahu zao ziko moto, kuna watu madhabahu inaongea kwa ajili yao. Mwingine akanipigia simu akaniambia, mtumishi wa Mungu, nilitumana dhabihu nikaona Mungu akitenda kazi, nilitumana sadaka yangu na naona Mungu anatenda kazi. Kuna mtu ama watu kadhaa ambao sitawataja majina, huwa hata hatuongei, wanatumana tu sadaka yao, hata siwaonaji wakati mwingine hata kwa platform, lakini nashangaa ametuma sadaka yake, anasema hiyo ni sadaka kwa ajili ya ibada ya jioni, nimetoa sadaka yangu. Hawa watu wanatoa sadaka zao, hatuongeleshani kabisa. Hao wanatoa tu sadaka na wananiambia ushuhuda wa ajabu ajabu tu, ajabu ajabu, mpaka nashindwa kuelewa. Ni kwa sababu wametambua ya kwamba madhabahu haiwezi kuwa baridi. Wachawi wanaamka kila usiku, wanaenda katika madhabahu zao, wanatoa sadaka. Na wewe unajua kuna madhabahu ya nguvu ambayo Mwenyezi Mungu ameipaka mafuta kwa ajili ya kukomboa wewe na kukupatia hekima na akili ya Mungu. Badala ya kujiunganisha na madhabahu, badala ya kujiunganisha na nabii, badala ya kujiunganisha na uwepo huu na neema hii, wewe uko hapo unasikiliza ukifurahia jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu anaongea mambo mazito yanakufurahisha, lakini kujiunganisha na hii neema imekuwa tatizo. Na kupatia hii nafasi ujiunganishe na hii neema. Mungu akubariki wewe unapotoa, Mungu akutie nguvu, Mungu akujaze mafuta. Hakuna siku watakuzuilia. Na nena, ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu kweli, hakuna siku watakuzuilia. Leo ndio mwisho wa kuzuiliwa. Hawa watu wanaonitazama kwa hii platform, na nena utajiri juu yako, mali zikutafute, nyota yako ing'ae katika jina la Yesu. Popote utakapokwenda utasherekewa, utapendwa in Jesus mighty name. Basi Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Tukutane tena tunapoendelea na kipindi hiki wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, ule ule wakati wetu, tukiweza kufundishika na Roho Mtakatifu. The Lord bless you, the Lord keep you in Jesus mighty name. Amen.